Watanzania wenzangu, hebu tutafakari kwa pamoja maneno haya.
Nchi hii ukitaka utekwe haraka, ongelea katiba. Huu upuuzi huu ambao tuliachiwa na mtangulizi, hii katiba ya sasa hii ndio inayotutesa. Katiba ile ya Warioba ni katiba nzuri sana ambayo ina kila kitu, ilirekebisha mambo yote. Ile katiba hawaitaki kwa sababu ile katiba ikianza kufanya kazi sasa hivi, tukianza kuifata ile, inamaanisha kwamba Samia na genge lake na wahuni wenzie wote wanatakiwa watoke madarakani, kwa sababu tutarudia uchaguzi, kwa sababu katiba inatutaka uchaguzi huo wa haki, lakini pia matokeo ya uchaguzi yapingwe. Kwa hiyo katika vitu ambavyo Samia, siseme Samia sana, by the way, Kikwete ni mshenzi sana. Katika vitu ambavyo Kikwete hataki na ndo anashinikiza, na ndio maana ukiangalia tukimwacha Magufuli ni kwamba Samia ameingia ndo anatupeleka shimoni kabisa. Lazima tufahamu kwamba Samia anatupeleka kwenye shimo, kwa sababu Kikwete anatengeneza cheni kwamba watu wake tu ndo washike hii nchi. Ameshika Samia, lakini after Samia mnaweza mkashangaa anakuwa Ridhiwani, after Ridhiwani anakuwa mtoto wa Samia. Hivyo ndo tutakavyoenda. Ndugu zanguni, sisi tunaopiga kelele msituone kama ni wajinga. Tunaopiga kelele sisi sio kwamba tuna chuki na nchi yetu, tunaipenda nchi yetu, lakini mambo ambayo yanaendelea kwenye nchi yetu ndio mambo ambayo yanatuumiza. Anyway, sijui wenzetu mnaonaje, sijajua. Lakini ndugu zanguni, katiba iliyopo sasa hivi ni katiba ambayo inatuumiza, ni katiba ambayo inatubana, ni katiba ambayo inafanya chama cha tawala kiwe na nguvu, ni katiba ambayo inamfanya rais afanye anachokitaka, ni katiba ambayo inaleta upuuzi mwingi sana kwenye serikali, katiba ambayo inamruhusu rais au awe na mamlaka kubwa sana. Katiba hii ndio inayotutesa, na ndio maana ukipiga kelele kuhusu katiba unawekwa ndani haraka. Sasa haya mambo wa Tanzania, ndio maana watu tunatamani tuungane kwa pamoja ili huu ujinga huu uondoke, ili mwisho wa siku tuwe na taifa huru. Leo hii mimi siwezi nikaenda nikamshtaki nanilii mtu ambaye yuko serikalini, kwa sababu rais atapiga simu faster, huyu mtu aachiwe. Sasa hivi raia hana nguvu upande wowote. Ndugu zangu wa Tanzania, nendeni pale Stakishari, angalieni raia wanavyoteseka. Nimekuwa na kesi pale, nimefuatilia, nimeona askari walivyo na tabia za kipuuzi pale, askari wenye roho mbaya za kinyama pale, watu wanafanyiwa mambo mabaya pale. Kesi ikawa ngumu bila Kingai mwenyewe ambaye ni DCI kuingilia kati na kunisaidia baada ya kumtafuta, nisingefanikiwa kwa chochote. Askari wanakula rushwa mpaka wanatia kinyaa. Hii ni katiba mbovu, kwa sababu huyu askari bosi wake ni Samia, sijui mnanielewa, ambaye yeye ndo ana mamlaka kumwambia kaa usikae hapo. At the end of the day hawezi kumhukumu, na yeye hawezi kufanya against na bosi wake. Kwa hiyo na huyu askari hawezi kuhukumiwa kwa sababu yeye ndiye anayeshika mtutu wa bunduki na kuwaangamiza wale wote ambao wanaenda kinyume na Samia. Kwa hiyo ndugu zangu, ni lazima tuelewane, ni lazima mjue tunachokipambania, lazima mjue kwa nini tunajitoa, lazima mfahamu. Lakini Watanzania wengi mmekuwa wagumu kuelewa. Mnapewa shilingi 10,000 10,000, mnakuja sijui hata nisemeje, mnatuumiza sisi, kwa sababu kama tungaungana kama taifa tuna asilimia kubwa ya kushinda. Adui yetu mkubwa sisi ni katiba. Katiba ikiondoka basi tuna uwezo hata nyinyi mnao comment ujinga ujinga ni kwa sababu hamjasoma. Mna uwezo hata watoto wenu wakasoma vizuri, kwa sababu tutakuwa tuna sheria ambazo hazitubani sisi wafanyabiashara, tutakuwa na income nzuri. Kwa hiyo katiba itakapokuja kubadilika, tutakuwa wote tutafaidika. Kama mambo yataenda sawa kwenye hii nchi, ni faida yako wewe na mtoto wako. Leo hii unajiona mjanja, unatumia fake page, unatukana wanaharakati.
Ambao maskini ya Mungu, sio kwamba sisi tunapambana kwa ajili ya watoto wetu peke yetu, ni kwa ajili ya watoto wako wewe pia. Hata kama una watoto leo, watakuwepo kesho. Kwa hiyo katiba ya nchi ndio inayotuumiza ndugu zangu. Katiba ya hii nchi ni ya ajabu. Katiba ya hii nchi ni ya kipuuzi mno. Sijui mnanielewa. Katiba ambayo imempa rais kufanya kila kitu. Basi angalia, jitoleeni basi kufuatilia. Soma katiba uelewe, ibara zote uzielewe. Imagine rais anaamua kujipa urais mwenyewe na hakuna wa kumhoji. Mkimhoji anawaua kwa sababu anajua, yani yeye sasa hivi familia yake ukoo mzima ni tajiri, amejaza ndugu zake bungeni. Ni mimi na wewe ndio tutakaoweza kuibadilisha hii Tanzania, sio mtu mwingine. Hawa walioko serikalini wameshalizika, wanapewa pesa hata ambazo sio stahiki zao, ndugu zanguni. Yaani Samia sasa hivi yuko tayari atoe trilioni 1 ampe mtu. Yupo tayari atoe bilioni ngapi, bilioni 100 ampe mtu ili tu aendelee kusalia kwenye madaraka. Hizo ni pesa zangu mimi na wewe. Mimi naumia ninapoona Watanzania wengi wanakuwa hawana uelewa. Ni kweli hatuna uelewa, lakini vitu vidogo vidogo hivi tujitahidi tuvielewe tu, hata kama hatutoelewa yale ya ndani. Ndugu zanguni, hali ni mbaya. Tanzania inadidimia. Amani hakuna tena kama zamani. Hata sijui tufanye nini. Sijui. Kuna taarifa ambayo nikikupa wewe utazimia hapo ulipo. Lakini yote haya yamesababishwa na katiba mbovu. Anyway, mimi nikutakie jioni njema. Kila mmoja atafakari kuhusu kesho ya mtoto wake. Kila mmoja atafakari kuhusu kesho. Kila mmoja afikirie kwamba hao watoto wangu huku tunakoelekea ni vipi. Tunapiga kelele kwa ajili ya sote. Waathirika wa ukimwi sasa hivi dawa, mkishaona kitu kinapigiwa kelele na serikali kinapostiwa na media, si dawa zipo za kutosha, jueni hamna kitu. Tuna ndugu ambao wameathirika. Umeelewa? Tunaelewa. Haya bwana.
Je, nini maoni yako?